Kuhusu kumbukumbu ya katiba ni kwamba siku kama ya leo tarehe 27 mwezi Agosti mwaka 2010 ndio siku ambayo katiba mpya ilipitishwa na rais wa zamani Mwai Kibaki. Katiba hiyo imeleta mageuzi chungu nzima ya kisheria, kiuchumi na pia kijamii. Wengi walitarajia kuwa katiba hiyo ya mwaka 2010 ingefungua kurasa mpya katika kitabu cha historia hapa nchini. Lakini hadi kufikia sasa wapo wengi tu wanaojiuliza iwapo dau la mageuzi hayo, ikiwemo swala la ugatuzi, limeanza kwenda mrama. Waris Kimathi amekusanya baadhi ya matukio muhimu hapa nchini tangu katiba hiyo kupitishwa na kuandaa taarifa hii.
Hii leo tarehe 27 mwezi Agosti, Kenya inaadhimisha miaka 11 tangu kupitishwa kwa katiba mpya na aliyekuwa Rais Emilio Mwai Kibaki. Katiba hiyo iliyosifiwa kama mwokozi wa Kenya baada ya zaidi ya miaka 40 chini ya katiba ya siku za uhuru na madaraka, ambayo wengi waliitaja kama isiyofaa na yenye dosari chungu nzima. Asubuhi ya tarehe 27 mwaka wa 2010, maelfu na maelfu ya Wakenya wenye hamu kutoka pande zote za nchi walifurika katika bustani ya Uhuru kushuhudia historia ya kuzaliwa kwa katiba mpya. Wageni kutoka pande zote duniani nao walifika nchini, marais na viongozi wengine mashuhuri, wanahabari wenye mitambo na kamera kubwa kubwa, na walikita kambi kuchukua kila picha na kunasa kila neno la siku hiyo muhimu. Wakenya waliokuwepo walishangilia kwa shangwe, huku wengine wakipeperusha vitambaa vyenye rangi za bendera ya nchi. Vifaru vya kivita na wanajeshi wenye zana za kutisha walipiga foleni kuonyesha umahiri wa kivita wa Kenya. Zaidi, heko na pongezi chungu nzima zilitolewa na marais na mawaziri wa mataifa ya mbali na karibu. Wasanii na washairi waliziimba na kuzikariri sifa na shukrani kwa magwiji waliozichonga na kuzibuni kurasa za katiba mpya. Rais Mwai Kibaki na aliyekuwa waziri mkuu wakati huo Raila Odinga walichukua nafasi mbele ya Wakenya wenye hamu, huku wanasheria na viongozi wa dunia wakiangalia na wakaapa kuitumikia na kuilinda katiba hiyo mpya.
I, Mwai Kibaki, President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya, declare that the Constitution set out in a schedule shall be the new Constitution of Kenya.
Kisha hatimaye Rais Kibaki alitia sahihi nakala 6 za katiba hiyo mpya, moja ikiwa ya kuhifadhiwa katika jengo la bunge kando na katiba ya kitambo ambayo ukurasa wake wa kuwaongoza Wakenya sasa ulikuwa umefunikwa milele. Kupitishwa kwa katiba mpya kuliashiria mwisho wa miaka na mikaka ya katiba nzee na kupambazuka kwa siku mpya kwa Wakenya wa kila umri, jinsia, tabaka, dini na kabila. Mojawapo ya mabadiliko yaliyoletwa na katiba mpya na ambayo wengi waliyasubiri kwa hamu kubwa ni ugatuzi na serikali za kaunti. Magatuzi 47 yenye serikali zake na magavana waliochaguliwa na wananchi yangechukua mahali pa majimbo 8 ya hapo awali. Wataalamu wa mambo ya sheria walisema katiba ya mwaka wa 2010 ilirejesha uongozi wa nchi mikononi mwa Wakenya na kufungua ukurasa mpya wa demokrasia katika nchi ambayo miaka miwili tu kabla ilikumbwa na vurugu, mauaji na misukasuko ya kisiasa kufuatia uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Vidonda na makovu ya uchaguzi huo vilikuwa bado vinaendelea kukauka wakati huo, na wengi walitumai katiba hiyo mpya ingehakikisha uhasama na chuki iliyoshuhudiwa awali zimezikwa katika kaburi la sahau. Katika katiba mpya, mamlaka ya ofisi ya rais ilipunguzwa na idara ya mahakama ambayo kwa muda mrefu ilifuata mkondo wa rais ilipatiwa nguvu mpya na uhuru wa kutosha ili kutekeleza wajibu wake bila buktha wala uoga. Kabla ya katiba mpya, rais alikuwa na uwezo wa kisheria wa kuajiri au kuwapiga kalamu majaji wa mahakama zote kubwa na ndogo. Alikuwa na mamlaka ya kuamua ratiba ya bunge, kuihutubia kile alipotaka, na nusu ya wabunge waliketi katika baraza la rais kama mawaziri na manaibu wao, kumaanisha bunge lilikuwa mfukoni mwa rais. Kabla ya ugatuzi, serikali za mitaa zilikuwa nyonge zaidi na zilisimamiwa na waziri wa serikali za mitaa ambaye alichaguliwa na kuamriwa kutoka ikulu ya Nairobi. Ijapokuwa katiba mpya ilimnyang'anya rais mengi ya mamlaka hayo ya awali, Katika miaka iliyofuata, vuta ni kuvute zimeshuhudiwa kati ya matawi matatu ya serikali ikiwemo bunge, mahakama na ofisi ya rais. Kufuatia uchaguzi mkuu wa 2017, mahakama ya juu ikiongozwa na Jaji Mkuu David Maraga ilibatilisha ushindi wa kura ya urais ya Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto baada ya mpinzani wao Raila Odinga kuwasilisha kesi mahakamani. Uamuzi wa mahakama hiyo ulionekana kuwaghadhabisha Kenyatta na Ruto ambao walikuwa wakitafuta hatamu yao ya pili. Wawili hao walitoa cheche za maneno na vitisho dhidi ya Maraga na majaji wake, ijapokuwa wengi waliopigia makofi uamuzi wa mahakama ambao ulidhihirisha nguvu na uwezo wa katiba ya 2010. Hata hivyo, kura ya urais iliporudiwa, Kenyatta akatangazwa mshindi tena. Odinga alitupilia mbali katiba aliyoshikilia hapo awali na kuamua kujiapisha kama rais katika bustani la Uhuru. Ghasia na vifo vya Wakenya wasio na hatia mikononi mwa polisi vilifuata, ikiwemo watoto wachanga, na uwezo wa serikali kuheshimu katiba uliwekwa kwenye mizani kwa mara nyingine. Katiba mpya imeonekana kuwa msumeno unaokata mbele na nyuma, na mara nyingi wanasiasa wanapoona sheria kali katika katiba hiyo haziwafai, wanaishia kuipiga mawe katiba hiyo, huku wengine wakitafuta njia za kuibadilisha. Mnamo mwezi Machi mwaka wa 2018, miezi michache tu baada ya visanga na drama za kura na marudio yake kushuhudiwa, Rais Kenyatta na hasidi wake wa kisiasa Raila Odinga walinyosheana mikono mbele ya kamera za wanahabari katika jumba la Harambee jijini Nairobi na kuahidiana kuwa mandugu wa toka nitoke baada ya miaka mingi ya ushindani mkali. Urafiki huu mpya ulisema kuwa wa kuleta amani na kumaliza chuki za kikabila kati ya jamii kubwa nchini na ulibandikwa jina la handshake, kumaanisha salamu za maridhiano. Baada ya makubaliano ya handshake, Odinga ambaye alikuwa sauti thabiti dhidi ya ufisadi na wizi wa mali ya umma uliohusishwa na serikali ya Jubilee, alionekana kupiga breki katika kampeni yake dhidi ya ufisadi serikalini na hakutamka neno hata wakati baadhi ya wandani wake wa kisiasa waliporushwa nje ya nchi na mkono mrefu wa serikali ya Uhuru Ruto. Mojawapo ya mabadiliko makubwa yaliyoletwa na handshake ni mchakato wa ripoti ya maridhiano ya BBI. BBI ilipendekeza kubadilisha baadhi ya vipengee katika katiba ya mwaka wa 2010 na kuongeza nyadhifa za waziri mkuu na manaibu wake. BBI pia ilipendekeza kuongeza idadi ya wabunge ili kuleta usawa wa jinsia bungeni, jambo ambalo limekuwa donda ndugu kwa muda mrefu sasa. Ijapokuwa walioleta BBI walipigia debe kwa bidii na kupendekeza kura ya maoni ya referendum, Wakenya wengi walijitokeza kupinga BBI na haswa mapendekezo ya kuibadilisha katiba. Vuta ni kuvuta ya BBI imepelekea kutumika kwa mabilioni ya pesa za walipaji ushuru na kuchafuka zaidi kwa hewa ya siasa nchini, hata wakati ambapo Kenya ipo katika vita vikali dhidi ya janga la korona. Ijapokuwa uamuzi wa BBI sasa unabakia na mahakama ya upeo, wengi wanahisi wakati wa kubadilisha hata kifungu kimoja katika katiba hiyo bado haujafika. Ijapokuwa wanaoshinikiza mabadiliko ya katiba wanasema muda umewadia wa kufanya hivyo, mambo mengi kama ugawaji sawa wa rasilimali kwa serikali za kaunti, sheria ya jinsia ya thuluthi mbili na visa vya wanasiasa kutoheshimu mahakama bado vimebakia kuwa mwiba mrefu uliochomekwa ndani ya nyama ya demokrasia ya nchi hii changa. Warish Kimathi, Look Up TV, Nairobi.